Ya, mi naitwa Dr. Saidi Mbaga, ni mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu Sokoine, na kwa miaka zaidi ya 30 nimekuwa najishughulisha na tafiti kuhusu kuku na hasa kwenye upande wa uboreshaji au tunaita genetic improvements, lakini vile vile bila kusahau kufanya tathmini za uboreshaji wa kuku hasa wengi ambao wako vijijini ambao tunaita kuku wa kienyeji, tukiangalia je, namna gani tunaweza kuboresha wale kuku au kuleta jamii zingine ambazo zinaweza kuendana na mazingira ya ufugaji wetu kule kijijini ili kuweza kuongeza tija hasa hasa kwenye kipato, lakini vile vile pamoja na lishe.
Na pengine umesema umefanya kazi kwenye eneo hilo la utafiti takriban miaka 20. Nini ambacho pengine umekigundua kwenye masuala haya ya kuku?
Ya, kwenye upande wa kuku ni kwamba wanasema asilimia kubwa ya kuku wanaofugwa ni hawa tunaita kuku wa kienyeji, lakini kwa miaka inavyokwenda vile vile kuku wa kisasa nao sasa layer na broiler nao soko linapanuka kwa sababu ya miji nayo kupanuka na watu kuhamia mjini. Sasa unapoangalia kwamba uzalishaji wa kuku wa kisasa soko linakuwepo kwa sababu uzalishaji wake ni wa kasi zaidi. Sababu kuku wa kisasa kama unahitaji mayai, kuku wa kienyeji atakupa labda mayai 60 kwa mwaka, na atalalia, atakatakata hapo katikati, na mwishoni mengine ataharibika, kifaranga vitabaki viwili katika kuku. Kwa hiyo kuna mapungufu mengi. Kwa hiyo ili kumiti au kukidhi ile haja ya uzalishaji na uhitaji, kuku wa kisasa wameboreshwa kiasi ambacho kuku anaweza kupa mpaka mayai 280 mpaka 300 kwa mwaka. Kwa hiyo mahitaji makubwa. Kuku wa nyama naye atakuwa kwa haraka haraka, siku 42 ashafikia kilo na zaidi. Kwa hiyo yale mahitaji ya binadamu, watafiti nao wameweza kutoa wale kuku kwenda hivyo. Lakini tukirudi kwenye ule uhalisia vile vile ni kwamba kuna kuku wa kienyeji bado nao wanahitaji makubwa, na kwa sababu mbalimbali, na hasa watu kipato kikishapanda kidogo wanaanza kufikiria afya zao, na kufikiria afya zao watarudi kwenye kuku wa kienyeji kwa sababu ye wana imani amekuzwa bila madawa, mayai yake yanakuwa ni mazuri. Hata ukitaka kuchemsha supu huwezi kuchemsha supu ya broiler, supu ya broiler haiendi. Kwa hiyo kuna ule uhitaji wa kutoka kule. Sasa changamoto kule chini ni nyingi sana. Sasa katika kipindi hicho, wakati tunaendelea kujaribu namna mbalimbali za kuweza kuboresha ufugaji kuku wa kienyeji, kukaja ufadhili wa Bill and Melinda Gates ambao tulifanya katika nchi tatu ambayo ni Ethiopia, Tanzania na Nigeria. Na walijaribu kuangalia, je, tunaweza kupata aina nyingine ambazo katika nchi zingine wameweza kuzitathmini ambazo zinaweza kufaa katika mazingira yetu ya kijijini, na hizo aina je, ziwe na viwango gani? Na viwango ni kwamba viweze kukidhi yale mapungufu ambayo yanakuwa kwenye kuku wa kienyeji, hasa kwenye ukuaji hafifu na utagaji hafifu. Sasa kikawa tukachagua tukapata mbegu mbili katika mbegu nyingi tulizoziona duniani, na tukawa na mbegu inaitwa Kuroiler ambayo inatoka India na mbegu inaitwa Sasso ambayo inazalishwa na Silverland India. Kwa hiyo tumejaribisha zile mbegu kwa wakulima katika kanda tano Tanzania, ikiwemo kanda ya kusini Mtwara na Lindi, kanda ya kaskazini ambayo ilikuwa ni Morogoro na Tanga, kanda ya kati Dodoma na Iringa, na kanda ya Ziwa ambayo ilikuwa Simiyu na Mwanza. Na majaribio ya utafiti wetu ni kwamba imeonyesha kwamba wale kuku wanahimili mazingira ya kule, wakipata chakula cha ziada kidogo wanakuwa vizuri, wanataga vizuri, na zile huduma za msingi baada ya wale wakulima kupenda wamepata mafunzo. Kwa hiyo hata wale wagani wa mifugo wameweza sasa kusogea karibu, kwa sababu wameona sasa yule mfugaji anaweza kuthamini wale kuku. Zamani kuku wa kienyeji ilikuwa hathaminiki. Ukifungua mlango akitoka, mkionana kesho kutwa, asiporudi shauri yake. Lakini sasa hawa kwa sababu wanakuwa haraka na wana ile potential kuonekana kwenye soko, Kwa hiyo hata mkulima kabla hajatoka ndani anaangalia kuku kwanza, na yale mafunzo na huduma za ugani zimefika, basi imeweza kufanya kwamba ile tija imeongezeka, na ulaji wa mayai utafiti zetu imeonekana umeongezeka, ulaji wa nyama vile vile ya kuku inaongezeka, na huku mjini vile vile watu wameweza kuchangamkia soko. Kwa hiyo sasa hivi kuna mvutano kati ya ulaji wa broiler na kula wa kuku na wale wa kienyeji, lakini sasa hapo inategemea na soko gani na utashi wa mtu na uwezo wake wa kuweza kulipa, kwa sababu vyote vina bei tofauti tofauti kulingana na ubora unavyotathmini mwenyewe.
Inaonekana kwa mujibu wa utafiti wako inaonyesha kwamba mmeweka nguvu zaidi kwenye upande wa hawa kuku ambao ni broiler wa kisasa. Vipi sasa katika kuhakikisha kwamba pia hawa kuku wa kienyeji sasa ambao inaonekana bado kuna changamoto, hili pengine unaliwekaje?
Ya, sio broiler wa kisasa, maana ukisema broiler ni kuku ambaye kazi yake ni nyama tu. Na layers kazi yake ni mayai tu. Lakini jamii tuliyoleta ni dual purpose, yani ana serve purpose zote. Kwenye nyama yupo, kwenye mayai yupo. Hawezi kutoa manyama sana kama anavyotoa broiler, lakini hawezi kutoa mayai sana kama layer. Kwa hiyo yuko kati kwa kati. Na anakubali mazingira. Ukimwachia na atafuta. Shida moja tu halalie. Sasa hapo kuna issue ya mvutano kwa sababu miaka na miaka watu wakisema kuku wa kienyeji yule ni mzuri, ni mtamu, lakini anakuwa polepole. Sasa mwaka mzima anasubiri kuku afikie kilo 1. Kwa hiyo mahitaji ya afya, ulaji na biashara ndio yanapeleka kwenda kule. Lakini kuku wa kienyeji nao hatuwezi kuwamaliza bado, kama tunataka bado kuna watu bado wanafuga kuku wa kienyeji kama kuku wa kienyeji, kwa sababu kuna kuku la kuku wa kienyeji. Na bado haina maana kwamba tumewacha, bado tuna promote, na bado pale chuo kikuu tuna tafiti nyingi bado tunafanya kuku wa kienyeji hata sasa hivi. Uvumilivu wao magonjwa, je, jamii mbalimbali zikoje, performance zake. Kuna kuku wa kienyeji wanaitwa chingwekwe, wadogo sana kama nusu kilo, lakini ni jogoo kubwa kabisa. Na kuna kuku hata singamaganzi wako karibu kilo 3 jogoo, na ni wa kienyeji wale wale. Na hapa katikati kuna variety mbalimbali. Kwa hiyo zote tathmini tulishazifanyia. Sasa inabaki tu kwamba tukishazifahamu hizo, nani atakuwa tayari kuwekeza katika ku multiply ili wafike nani. Lakini kwamba sio kwamba tumewacha. Yaani masoko yanaendana yote, mvuto wa soko ndio utatupeleka tutakapoenda. Ila imani yangu ni kwamba kutakuwa na balance kati ya mahitaji, kwa hiyo kuku wote wataweza kuwepo. Kwa hiyo sina shaka kwamba kuku kwa kuleta jamii nyingine kuku wa kienyeji atapotea.
Mtafiti,
Umesema kwamba ulaji wa mayai na kuku umeongezeka kwa kiasi gani, labda kama takwimu unazo?
Takwimu nilizozifanya nyingi ni kwenye ndani ya mradi. Yeah. Kwa sababu ndani ya mradi mtu anaweza kusema, lakini tuna takwimu vile vile za kitaifa ukitafuta. Takwimu za kitaifa sikumbuki vizuri, lakini ulaji unaita per capita consumption. Per capita consumption ni kwamba unachukua estimate ya mayai yote yanazalishwa nchini au nyama yote ya kuku inazalishwa nchini, unagawanya kwa idadi ya watu. Kwa hiyo unaweza kukuta labda ukakuta unakula mayai 30 kwa mwaka. Lakini 30 kwa mwaka wale wa mjini ndio wamekula yote. Kule kijijini labda kala mayai mawili tu kwa mwaka. Okay? Kuku akichinjwa unajua kijijini mpaka aje mgeni au sikukuu. Kwa hiyo ukija kuangalia ulaji wa kuku, nyama wa kuku, per capita consumption yote inaenda watu wa mjini ndio wanakula kuku. Sasa kwa sababu mkulima pale ana kuku ambaye anaweza kumpa mayai ya kutosha, maana yake na maana kuliendana na elimu vile vile ya ulaji. Mambo ya nutrition kwa ni mradi ambao unaenda sambamba ku promote ulaji. Kwa hiyo ana hakika kupata mayai ya kula na ana hakika excess anaweza kuuza akapata kipato akafanyia kazi nyingine kwa matumizi ya nyumbani.
Sasa matokeo yenu ya utafiti huwa yanawafikiaje wananchi wa kawaida wale mtaani kabisa kijijini?
Matokeo kuna namna nyingi, hizi ni mojawapo kwa sababu tushakuwa kwenye public. Mara nyingi tunakuwa na mikutano tunaita innovation platform, ambapo wadau wengi wanakuja, tunashare hizo ndani zetu, tunafanya machapisho mengine kwenye unaita journals. Kuna machapisho madogo madogo ya taarifa, lakini vile vile tunakuwa na mikutano kama hii. Tumeshafanya mingine, tusha share results zetu, zingine ni hizi mwendelezo. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo taarifa zinafika, lakini vile vile tuna wadau ambao tunafanya nao kazi. Ndio maana tunasema innovation platform ni jukwaa la wadau. Kwa hiyo jukwaa la wadau linaanzia katika mnyororo wa thamani, kuanzia wale wa chini wazalishaji, watotoleshaji mpaka walaji ambao ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tukikutana, zile taarifa huwa zinaenda na tuna imani zinafikia.
Mwisho,
Yeah.
mtafiti, sio mwisho.
wafugaji.
Ngoja mimi nimalize, utaweka mwisho. Mimi nina maswali yangu mawili. La kwanza, tumeona kwamba mimi natokea kwenye mikoa ya kusini.
Sawa sawa.
Kule wanafuga sana kuku wa kienyeji, lakini kuna tatizo la ugonjwa wa mdondo, yani kideri.
Kumbuki vizuri kwenye mafunzo ambayo tulifanya na ya COSTECH, kuna mtafiti mmoja alisema kulikuwa na kuku wengi walipotea, yani walikufa kwa ugonjwa wa kideri.
Kweli.
Mmejipangaje kuwaendea? Bahati nzuri nimefurahi kwamba mmesema mnakwenda kwenye kanda ile ya kusini, licha ya hawa kuku ambao wa kisasa, wale wa kienyeji ambao wanafugwa sana vijijini kwenye vijiji vya kwetu.
Hilo inakuwa ni shida ya elimu tu, kwa sababu kideri hakitibiki, ni viral disease, inaletwa na virusi. Kwa hiyo dawa yake ni kukinga. Kwa hiyo ni wananchi kupewa elimu ya namna ya kukinga kideri kabla hakijatokea. Na kukinga hiyo ni mabwana shamba ndio watakuwa wafanye hizo kazi. Na wakulima wanaelewa kwamba, wengi wanaelewa kwamba ukichanja kuku wanaepuka ule ugonjwa. Lakini kwa sababu hawana ile akili, wanafugi kibiashara, anaona kutoa shilingi 3,000 nikanunue dawa ya kideri ni ghali. Kwa hiyo anaacha tu kitakachotokea kitokea. Lakini huwa tuna promote kwamba wajiunge kwenye kikundi, kwa sababu dozi moja ya kideri inauza shilingi labda 5,000, lakini inaweza kachanja kuku 5,000. Kuku 5,000 kuku wa kijiji. Kwa hiyo kila mtu akichanga yai moja moja tu, mnanunua dawa ya kideri mnagawana. Sasa ni ile elimu na kuunda katika vile vikundi vya wafugaji kuku, wakipeana ile elimu ku control kideri ni rahisi. Yeah.
Je, katika utafiti wenu hamjaja na mbinu ya kuzuia kuku wa kienyeji kutoka wakuu? Maana watu wengi, walaji wengi wa kuku wa kisasa wanakuambia sioni sababu ya kula kuku wa kienyeji.
Wago.
Kwanza mgumu, kwa nini niumize meno yangu?
Ya ugumu sasa na ng'ombe wa kienyeji, kwa sababu ni ule muda anaokaa kukua, kwamba ukuaji wake ni hafifu. Na unakuwa hafifu kwa sababu chochote, kwanza na lishe yake sio nzuri, anajitafutia. Pili, kidogo anachokipata inabidi anatumia msuli mwingi kukipata. Kwa hiyo kwa siku kuku anaweza kutembea kilomita hata 10, kapata panzi watatu. Kwa hiyo akifika mwishoni anapata cha maintenance tu, ile kwa ajili ya production inakuwa kidogo, na inakuwa kama mtu wa mazoezi. Mtu aliyekaa ofisini na mtu anakimbia kila siku, huwezi kuwa na nyama sawa sawa. Unakuwa na kimsuli, si ndio? Kimsuli kwa sababu unapiga chuma. Lakini kaa ofisini utakuwa hivi hivi. Kwa hiyo ile duration anayokaa na nguvu anatumia kutoa, ndio maana nyama yake inakuwa ngumu. Sasa ili uweze kufanya hivyo ni kwamba ufuge uweze kuboresha asitembee muda mrefu, chakula chake akipate karibu. Okay? Na akipata karibu, na kama una mbegu nzuri atakuwa haraka. Kwa hiyo katika muda mfupi anaweza kwenda sokoni. Akija kuja kwenda sokoni, ina maana nyama zake zitakuwa ni acceptable au zinakubalika. Lakini kama kuku amekaa miaka miwili ndio ampeleka sokoni, unajua utakachokipata. Sasa na ng'ombe wetu wa Kimasai wanazunguka, nyama ni tamu ndio, lakini kutafuna kazi. Sababu ana miaka 3 anazunguka mbugani huko, ni kama mtu anapiga mwanariadha hivi. Huwezi kuwa mwanariadha ambaye yuko tipo tipo.
Sawa dokta.
Yeah. Swala katika si changamoto. Wito kwa wafugaji ni kwamba waweze kuendelea kufuga, kwa sababu kuku ni biashara nzuri. Kuku ina soko, ni kuku anakupa vipato vingi, na usema ile multiplication effect, yani kuzaliana kwa haraka haraka. Wewe ukisema je, na hela ninunue ng'ombe mmoja, ile pesa ningenunua kuku, utakuwa na kuku wengi zaidi. Na masoko yapo, ila changamoto zipo. Kwa hiyo kazi yetu sisi na wadau ni kuweza kuangalia, je, zile changamoto zinazojitokeza tunatusaidiana vipi kuweza kuzitatua. Na lengo ni kwamba waongeze consumption au ulaji wa kuku, ulaji wa mayai, hiyo italeta ile demand ya watu kufuga. Na wahitaji wa wafugaji wa kuku sasa hivi ni wengi wengi wengi. Changamoto inakuwa ni upatikanaji wa vyakula. Kwa hiyo maana yake tukienda huku lazima tulime vyakula. Na vyakula vingi ni mahindi, na mahindi hayo binadamu anataka ugali, kuku anataka. Kwa hiyo sasa hivi wengi wanalia kwamba vyakula vimepanda bei, kwa sababu tunahitaji ugali ule ule na mwaka jana mvua zilikuwa nyingi. Kwa hiyo lazima tulime kiasi tuwe na excess ya kulisha mifugo yetu. Hiyo inaweza kupunguza cost ya chakula na ikapunguza gharama, kwa hiyo hata sokoni bei inaweza kushuka.